Mwanadamu anataka apate saada, saada duniani, lakini saada kesho yaumul qiyama. Utukufu wa dunia ndiyo matunda ya utukufu wa kesho yaumul qiyama. Katika vitu vinaakisi mwanadamu kuudiriki utukufu kesho yaumul qiyama ni mwanadamu huyu kujilazimisha katika hii dunia kuyatenda yale ambayo Allah yaridhia na kuyapenda, na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ayachukia na kuyaghadhibikia. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa taala atujalie tuishi maisha ya kicha Mungu na tuwe ni wenye kufuzu katika hilo hapa duniani. Kesho yaumul qiyama tukaipate pepo ambayo yeye Allah ameiandaa kwa ajili ya hao wacha Mungu. Mada iliyo mbele yetu ambayo tutakumbushana katika siku ya leo ni tabia anazotakikana kuwa nazo mwanamke wa Kiislamu, au mambo anayotakikana kuwa nayo mwanamke wa Kiislamu. Ni kwa nini tumeonelea leo tukumbushane kwa hili? Mama zangu, hii dunia tulionayo ni dunia ambayo wanadamu wameenda mbali sana katika kumuasi Allah tabaraka wa taala, bali wameenda mbali sana katika kuiharibu dunia yenyewe. Na miongoni mwa wanajamii wanaofikiriwa kwamba wakitumika vema inawezekana ikawa ni sababu ya kuiharibu hii dunia kwa haraka sana, anatazamwa mwanamke. A'daul Islam, maadui wa Uislamu, wanamtazama mwanamke kama kiumbe ambaye akiwekwa katika mazingira mazuri kwa mtazamo wao, inawezekana kabisa lengo lao likatimia kwa haraka sana. Na haya mnayaona, haya mnayaona, wala hayajakuwa ni mambo yaliyofichikana, ni mambo yaliyo wazi. Leo akiweka mtu ofisi yake hapa, anayetumika kupokea wageni wote wanaokuja hapa ofisini ni mwanamke. Na bitali huyu mwanamke pia anaambiwa aende asomee, anaambiwa akae kwenye mazingira yapi. Usiwe sehemu ya customer care halafu umevaa jilbabu, umevaa niqabu. Wanataka customer care pengine awe ni mwanamke ametinda nyusi, amepaka wanja mrefu, amepaka makeup, tena wanamtaka awe na sauti ya kubembeleza. Ni mara chache sana kukuta secretary ambaye si mwanamke, mara chache sana. Lakini mara nyingi kama si kawaida, huyu anakuwa ni mwanamke. Ukienda kwa wasanii wanaweza wakamvisha mwanaume nguo nzuri sana za stara, za staha, lakini mwanamke anavishwa nguo za uchi, na ndio anakuwa kivutio, anakuwa kishawishi. Ukienda kwa wanywa pombe, mara chache sana, kama sikuwa jambo lisilowezekana, kumkuta mhudumu ni mwanamume, waiter anakuwa mwanamke na anavishwa nguo maalum ambazo zinasifu mwili wake. Hawa ndio maadui wa Uislamu ambao wamekuwa na fikra ya kuharibu maadili ya binadamu, maadili yani kuiharibu dunia.
Lakini wakitumia kumtumia mwanamke kwa sababu wanaamini kwamba ni binadamu ambaye akiamua lake linakuwa. Hawa ndio unaweza kuwaona wakasimama wakapiga vita ndoa ya binti aliyebalee, aliyevunja ungo chini ya miaka 18, wakijipa jina la wanaharakati, lakini hawachukii wala hawapigi vita binti aliye chini ya umri wa miaka 15 kushiriki zinaa, tena muda mwingine na bibaba mikubwa, na wakamtetea. Muda mwingine akipata mimba ni ajali, anatakiwa baada ya kuzaa arudi shuleni aje asome. Hawa binafsi yangu sisemi wanaharakati, hawa ni wanaharapesa. Fikra zao, malengo yao, matamanio yao ni kumtumia mwanamke katika namna ya kuharibu dunia ili waweze vuna pesa. Sasa Uislamu ukilijua hilo na kulitambua, ulimuweka mwanamke katika nafasi ya pekee mno, katika hadhi ya pekee mno ambayo haikuwepo kabla ya Uislamu. Namna mwanamke alivyotazamwa, alivyotumika kabla ya Uislamu ni tofauti na Uislamu ulivyokuja kumtazama mwanamke. Mwanamke ni kiumbe binadamu, Uislamu unasema kama alivyo mwanamume. Kile ambacho ni wajibu kwa mwanamume ni wajibu kwa mwanamke, wala hakuna tofauti kwao. Ikiwa ni wajibu mwanamume awe na elimu ya kuijua dini yake, kuijua dunia yake, ni wajibu pia mwanamke awe na elimu ya kuijua dini yake, kuijua dunia yake. Uislamu ukimwamrisha mwanamume, vivyo hivyo unamwamrisha mwanamke. Hakuna kilicho wajibu kwa mwanamume kisiwe wajibu kwa mwanamke, hakuna. Uislamu ukaweka mazingira ya pekee mno kuhakikisha huyu mwanamke analelewa katika malezi ya kupewa elimu ili aje aisaidie jamii katika namna ya kuitengeneza na wala si kuiharibu. Uislamu ukaweka msisitizo mkubwa mno kwamba wanawake wajue sharia ya dini yao, waisome fiqhi, waielewe, wasome itikadi vizuri na waive. Hata wanaoingia kwenye ushirikina utakuta vishawishi nambari moja hupita kwa wanawake. Na ukikaa katika milango ya watazamia nyota, wapiga ramli, makuhani wa kishirikina, utaona wanaoingia kupitia milango hiyo kama ni watu 20, inawezekana 15 ni wanawake, watano tu ni wanaume. Na muda mwingine yawezekana ikawa 18 walioingia hapo ni wanawake, wawili tu ni wanaume. Ni mambo ya kawaida. Uislamu unawataka kina mama waisome itikadi ya dini yao, waive vizuri, wamjue Allah tabaraka wa taala, waishi katika hii dunia wakimpokesha yeye pasina mshirikisha na chochote, wakijua wao wanaishi na kizazi, wanaishi na familia muda mrefu sana kuliko mwanaume. Wakati mwanaume anatoka asubuhi anarudi usiku nyumbani, mama yuko nyumbani na watoto muda wote. Huyu mama akiwa amepinda katika itikadi, katika sharia, hawa watoto pia nao watapinda. Lakini mama akiwa ameongoka, hawa watoto pia wataongoka. Uislamu ukataka mwanamke afundishwe namna gani ataweza lea watoto wake, malezi yanayokubalika na sharia ya dini ya Uislamu, malezi yatakayombakiza mtoto katika maumbile yale ambayo mtoto huyu ameumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa huzaliwa akiwa na umbile la Uislamu.
Fa abawahu imma yunassirani au yumajjisani au yuhawidani, wazazi wake wawili ndio watambadilisha huyu mtoto kumtoa katika umbile hili la Uislamu, wakampeleka ima kwenye umajusi, uabudiaji wa moto, au wakampeleka katika unasara, au wakampeleka katika Uyahudi. Ukimwangalia baba na mama, mama ana muda mwingi sana kuliko baba. Baba anatoka anatafuta. Tena dunia ya leo utafutaji umekuwa muda mwingine ni utafutaji wa kusafiri. Akasafiri mtu siku 5 yuko mbali na familia yake. Aweza mtu kuwa anaishi Mbagala, lakini kipato chake anakipata Kawe. Ili aweze kufika kazini kwake saa 1:30 asubuhi, ni lazima saa 12 kamili, 12 kasoro aondoke Mbagala. Kazi yake anafunga mpaka ifike saa 12 jioni. Akiutafuta usafiri wa Dar es Salaam hii mpaka anakuja kufika nyumbani baba huyu ni saa 2 saa 3 usiku. Muda mwingine mtoto kalala. Kutwa nzima huyu mtoto alikuwa na mama. Sasa umkute mama ana tabia za kishirikina, mtoto atakuwa huko. Umkute mama ana tabia za kinasara, mtoto atakuwa huko. Umkute mama ana tabia za Kiyahudi, mtoto utamkuta huko. Mwanamke ni lazima afundishwe itikadi sahihi ambayo ndiyo msingi wa dini yetu ya Uislamu. Mwanamke ni lazima afundishwe ni nani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili aishi maisha ya kisunna, maisha ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anajua muda huu ni muda wa swala ya dhuha, atamuongoza pia mtoto aswali. Atasali kablia, atamuongoza mtoto asali, na yanayofanana na hayo. Uislamu, mama zangu, kama nilivyosema, hadhi ambayo imempa mwanamke ni vile alivyopewa mwanamume katika sharia. Anaamrishwa mwanamume, anaamrishwa mwanamke. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratu Nahl aya ya 97, anasema man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote mwenye kutenda jema, yeyote mwenye kufanya mazuri, huyo awe ni mwanamume au awe ni mwanamke. Hakuambiwa mwanaume peke yake kwamba yeye ndiye mwenye kutenda mema. La, mema yanaweza tendwa na mwanamume, yanaweza tendwa pia na mwanamke. Min dhakarin au untha. Allah anasemaje? Nini anampa huyu mwanamume aliyetenda mema au huyu mwanamke aliyetenda mema? Allah anasema wa huwa mu'minun, ametenda mema haya hali ya kuwa akiwa ni mja aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo tutamuhuisha, tutampa uhai wenye maisha mazuri katika hii dunia. Sawa awe mwanamke awe mwanaume. Uislamu haujabagua kwamba mema yanafanywa na mwanamume peke yake pasina mwanamke. La, mwanamume anatenda mema kama ambavyo pia mwanamke aweza tenda mema. Yeyote miongoni mwa hawa akitenda mema hali ya kuwa amemwamini Allah, sharti lazima awe amemwamini Allah. Aweza mtu tenda mema lakini asiwe amemwamini Allah, hawezi pata haya ambayo Allah ayasema katika aya hii. Tutampa uhai ulio mzuri, maisha yenye utukufu kwenye hii dunia. Maanake ni mcha Mungu, si duniani peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kesho yaumul qiyama tutawalipa kutokana na ujira wao wa matendo walioyatenda katika hii dunia, kesho yaumul qiyama, kwa sababu waliishi wakijipinda wakitenda mema. Anatoa Allah tabaraka wa taala ahadi ya mwanadamu kuyapata maisha mazuri kwenye hii dunia ni yeye kutenda matendo mema hali ya kuwa amemwamini Allah.
Anaweka Allah tabaraka wa taala ahadi ya mwanadamu kuyapata maisha mazuri kesho yaumul qiyama ni yeye kutenda matendo mema kwenye dunia hali ya kuwa amemwamini Allah tabaraka wa taala. Huyu awe ni mwanamume au awe ni mwanamke. Kwa hivyo utaona Qur'ani katika sharia haikumvua mwanamke ikamwacha mwanamume, wala haikumpa mwanamume peke yake ikambagua mwanamke. Wawili hawa wote ni waja wa Allah tabaraka wa taala walioumbwa naye, wameletwa katika hii dunia, lengo ni kumwabudu Allah, na wote wana uzito mmoja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba majini wala wana wa Adamu isipokuwa ni kwa kuniabudia mimi. Ukisema mwanadamu sawa awe mwanamume au awe mwanamke, hatoki mwanamke katika jina la uwanadamu. Sasa yako mambo au ziko tabia ambazo mwanamke wa Kiislamu aliyeongoka, aliye sawa, anayeridhiwa na Allah tabaraka wa taala atakikana ishi nazo tabia hizo, na ni kipimo cha kumjua huyu ni mwanamke wa Kiislamu mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kumwabudu yeye peke yake. Tabia ya kwanza au jambo la kwanza ambalo mwanamke wa Kiislamu atakikana jipamba nalo, jisifu nalo, ni kumcha Allah tabaraka wa taala, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ukweli wa kumwogopa si kiuongo uongo, si kwa kuzugazuga tu, kwa kudanganyia. Akiwa mbele ya mumewe yeye mcha Mungu hakuna, lakini mume akiondoka hijabu anatoa, ibada hana, na mazingira yanayofanana na hayo. La, akiwa katika mazingira fulani, pengine mazingira ya kuishi kwake, hapa anajua yeye ameshughulika, kila mtu anamjua, ana stara na kila kitu, lakini akifika sehemu ya mbali ambayo watu hawamjui, basi hakuna mtu asiye na stara kama yeye, hakuna mtu mfanyaji wa maovu kama yeye. Allah tabaraka wa taala awakinge mama zetu na hali hizi. Hili ni jambo la muhimu sana mama zangu, mwanamke kujipamba nalo, na liko katika vifungu vingi sana. Muhimu nambari moja, mwanamama kuwa mcha Mungu kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza haki zote za Allah, halali zote ambazo Allah amezihalalisha kwa huyu mama, na kujiweka mbali na haramu zote ambazo Allah tabaraka wa taala ameziharamisha kwa huyu mama. Ndio utamkuta ukifika muda wa sala yuko tayari kuokoa chungu chake ili kwanza asimame, tena mwanzoni mwa sala, wala asubiri mwishoni, mwanzoni tu anasikia adhana, anaokoa chungu chake kwanza, si lolote si chochote, kwanza ni kutekeleza haki ya Allah tabaraka wa taala. Hayuko mbali na kutekeleza sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Utamkuta huyu mama siku zote amejiwekea khutta, ana vision. Vision yake ni kuishi katika hii dunia akiwa ni mke wa mtu, mjane, hajaolewa, lakini lazima kila siku apate saa moja, masaa mawili ya kuisoma dini yake. Haishi kiujinga. Wamkuta mtu ana umri wa miaka 40, tena amezaliwa ndani ya Uislamu, wala hajui hukumu zinazohusiana na mwanamama mwenye hedhi, wala hajui nifasi maana yake nini, wala hajui urefu wa muda wa hedhi ni upi, hajui istihadha ni nini, hajui ni zipi alama za mtu kujijua kuwa hedhi imemkatikia, hazingatii wala hajui. Anaisoma dini yake, kujua uwanauke wake kwa vile ulivyoelezwa na kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anamcha Allah tabaraka wa taala akijua huu ni uwajibu ulio kwenye shingo yake, ni uwajibu ambao haukwepi, kwa sababu kwenye maisha haya ya dunia mwanamke atakikana kuwa na elimu ya kumjua Allah, Akimjua Allah atajiweka mbali sana na mengi miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza kwake na kuyazuia. Hataki kuishi kijanja janja, hataki kuishi kiupogo upogo. Leo katika hii dunia tuna idadi kubwa mno ya kina mama wa Kiislamu ambao hakika hawaujui kabisa Uislamu, hawajui kabisa ahkamu mbalimbali zinazohusiana na wao, hawajui. Tu mtu Muislamu vile kazaliwa ndani ya Uislamu, tu mtu Muislamu vile anaishi na mwanamume Muislamu, hivyo hata ukimwona anasimama kuswali ukamwambia hebu tueleze swala, wala haijui. Hajui. Hajui swala ina nguzo ngapi, hajui swala ina sharti ngapi, hajui swala ina nyajibu ngapi, hajui swala ina suna ngapi, hajui swala ina vibatilishi vingapi, hajui. Hajui. Hajui funga ikoje, ina mazingira yapi, ina suna ngapi, ina nyajibu ngapi, ina sharti ngapi, ina nguzo ngapi, hajui. Yeye anafikiria ameletwa katika hii dunia na Allah tabaraka wa taala ili aamke asubuhi. Jana alikimbia sokoni akaenda nunua roba la muhogo, ameamka saa 12 asubuhi, muda mwingine hata kuswali asiswali, basi yeye ameletwa kuja kukaanga mihogo, kutafuta pesa, hivyo kuchoma vitumbua, kuchoma chapati, kuchoma mandazi, namna hiyo. Wengi sana miongoni mwa mama zetu wana fikra hizi. Kwa hivyo wanaishi katika kiza kikubwa mno cha kutoujua Uislamu wao. Haya yanasababisha pamekuwa na mambo mengi mno ndani ya maisha yetu ambayo ni makosa katika hukumu mbalimbali zinazohusiana na Allah tabaraka wa taala. Muhimu wa pili katika kumcha Allah tabaraka wa taala, baada ya mwanamama kuzingatia namna gani anatakiwa amjue Mola wake, lakini pia anamuogopa Allah tabaraka wa taala katika kutekeleza haki za mume wake, kwa sababu iko siku ataulizwa na Allah. Hanyongeshi hata haki moja miongoni mwa haki za mume wake kwa namna ya aina yeyote. Muda mwingine anazitenda haki hizi katika namna ambayo mwili unakataa, lakini anaulazimisha. Umuhimu wa tatu katika kumcha Allah tabaraka wa taala mwanamama huyu ni kuhakikisha anasimamia malezi bora, mema, mazuri ya watoto wake. Yeye ni sehemu katika kuwatengeneza hawa watoto, na muda mwingine ana nafasi kubwa kuliko hata baba wa hawa watoto. Itakuwa baba kazi kubwa alionayo ni kutafuta pesa za kuwavisha, pesa za kuwalisha, pesa za kuwalipia school fees, lakini namna gani watoto wameenda madrasa, wameswali, wamefanya hivi, angalizo kubwa analo huyu mama. Ajue ataulizwa na Allah tabaraka wa taala, ameitendeaje hii haki, huu wajibu, amewezaje kumcha Allah tabaraka wa taala. Sio huyu ndio yule mwanamke ambaye anaweza akaficha uovu wa mwanaye mbele ya baba yake. Watoto, baba akiwepo, watoto wanavaa stara, watoto wanaonekana wamesimama wanaswali, lakini baba akishaondoka biashara imekwisha. Mama wala hajali, azingatia, achaneni na baba yenu bana, anakuteseni. Mkikuwa na nyinyi mtakuja kuswali, mkikuwa na nyinyi mtafanya hivi. Huyu ni mama aliyekosa uchamungu ndani ya moyo wake wa kumuogopa Allah tabaraka wa taala, kwamba iko siku ataulizwa na Allah juu ya hili. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Mume ni mchunga ndani ya nyumba, ataulizwa namna gani alimchunga mkewe. Mke ni mchunga ndani ya nyumba, ataulizwa vipi alichunga watoto wa mumewe, mali ya mumewe, ataulizwa na Allah tabaraka wa taala yaumul qiyama. Lakini pia sanjali na hilo, mwanamke amche, amuogope Allah tabaraka wa taala katika kutakasa nia yake anapotenda matendo ya kumwabudu Allah, iwe utendaji wa yote matendo anayoyatenda ya kiibada, Anayatenda kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya mume, sio kwa ajili ya kujificha katika kichaka cha kuogopea watu au mbele ya wakwe zake. Anafanya kwa ajili hasa ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala, mama zangu, ni sifa muhimu mno sana, sifa ya msingi mno kwa mwanamke wa Kiislamu. Walipoushika uchamungu kina mama wa Kiislamu, ndiyo sababu waliopita kabla yetu mambo yao yalitengemaa, maisha yao yalikuwa mazuri, walikaa kwenye mstari wa kumwabudu Allah. Ukimkuta baba anafanya ibada, pia mama anafanya ibada, watoto wanafanya ibada. Angalia namna mwanamke anavyoweza kuwa mcha Mungu katika maisha ya nyumbani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Halafu tutarudi kutazama mwanamke tunayeishi naye katika dunia ya leo. Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Siku moja ishtarat namruqa, alinunua kimto kidogo, kapita kakiona akakipenda, akakinunua. Tena amekinunua kwa sababu, kwa malengo. Kimto kile kina picha ya viumbe vyenye uhai, wanyama, kakiweka ndani. Alikinunua kwa ajili ya mumewe ambaye ni Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akija, akifika, akikaa, anataka Mama Aisha ili ima mumewe akae juu ya ule mto, asikae chini, au akiegemee apate furahi, yani kupata raha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefika mlangoni, anakiona kile kimto kina picha ya viumbe ndani ya nyumba yake. Pale mlangoni kasimama, hakupiga hatua ya kuingia wala ya kutoka, bakia kasimama. Mama Aisha anamtazama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anajua uso wa Mtume unaakisi kuna kitu amekiona ambacho kimemchukiza, amekosa furaha nacho. Mwanamke mcha Mungu mwenyewe anaanza jihukumu. Mwanamke anayemuogopa Allah tabaraka wa taala mwenyewe anaanza ipekua nafsi yake, ya Rabbi, mimi nimekosea wapi? Anamwambia mumewe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, atubu ila Allahi wa ila rasulihi, mimi Aisha ninatubia kwa Allah na ninatubia kwa kosa nilolifanya kwa mtume wake. Kwa nini? Famadha adhnabtu, hivyo ulivyosimama msimamo wa kuchukia, kuna jambo nimelifanya mimi lisilo sahihi, naomba uniambie mimi nimefanya dhambi gani? Jambo gani la kumkosea Allah tabaraka wa taala ambalo mimi nimelifanya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuonesha mto ule, ule mto ndio dhambi uliyoifanya. Umechukua picha ya viumbe vyenye uhai umevileta ndani. Na nini yeye anatufundisha? Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, inna ashaba hadhihi as-sura yu'adhabuna yuqalu lahum ahyu ma khuliqtum. Watu wanaochora hizi picha hizi za viumbe vyenye uhai, yaumul qiyama wataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala na kuambiwa vipeni uhai vile ambavyo ninyi mliviumba. Bali si hivyo tu, Aisha, kuingiza picha sanamu ndani ya nyumba ni sababu ya malaikatu rahmani kutoingia katika nyumba hiyo. Na mimi Muhammad vipi niingie ndani ya nyumba yangu, nyumba ambayo malaika hawaingii? Innal baita alladhi fihi sura la tadkhuluhu almalaika, nyumba ambayo ndani yake kuna masanamu, kuna mapicha ya viumbe vyenye uhai, malaikatu rahmani hawaingii. Mama Aisha Anauchukua ule mto, anafumua. Umetengenezwa kwa sufi, anafumua kutekeleza agizo la Allah tabaraka wa taala. Yako mafunzo mengi tunayoyapata hapa. Kwanza, namna gani mume anavyotakikana kuhakikisha anakuwa na msimamo wa kukataa uovu ndani ya nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataa ingia ndani kwa kuona ndani ya nyumba yake kuna vitu vilivyo kinyume na ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Uovu unakataliwa wala hauonewi muhali kwa aliyeufanya. Ni jukumu la kila Muislamu anapoona uovu kuukataa pasina kusubiria mazingira ya kusubirisha baadaye, maadamu upo kwenye uwezo wake wa kuondoa huo uovu. Wanaume wa leo anaweza akaona sio ovu moja ndani ya nyumba yake, akaona maovu chungu nzima. Tena si anaona ovu au uovu ulio ndani ya nyumba yake ambao si umefanywa na mkewe na watoto wake kwa ujinga, la, umefanywa wale wakiwa na elimu kuwa jambo hili halifai, lakini ndio wanafanya na yeye anashindwa kuondoa. Mama Aisha amefanya pasina kujua, lakini kumbe ni jambo lisilofaa. Anaanza mwenyewe kutafuta mazingira ya kujisafisha kwa kuangalia uso tu wa mume wake, namna gani ulivyokunjamana kwa kuchukia. Lakini hadithi hii inatufundisha namna gani kina mama wa kisahaba, mama wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walivyokuwa na hofu ya kumwogopa Allah. Yaani mtu anakagua nafsi yake mwenyewe kabla hata hajaambiwa. Haiwezekani kwa mtazamo anaoonekanika nao mume wangu kiko kitu ambacho si sahihi mimi nimekifanya. Ikiwa nafsi yangu imeshindwa kitambua, ya Rabbi, mume wangu wewe niambie, nikumbushe. Na kisha baada ya kukumbushwa hapo hapo yuko tayari kubadilisha, kuondosha munkari, uovu ndani ya nyumba. Aweza mume leo kurudi nyumbani anamkuta mama mke amekaa na watoto wake wanaangalia filamu zenye maadili mabovu machafu, filamu za uongo zisizo na mafundisho yoyote yale. Unakuta filamu inafundisha namna mwanamke anavyotongozwa, inamfundisha mtoto aliyechetuka anafanya tabia mbovu, anajiuza, anafanya umalaya. Filamu iko ndani ya nyumba ya Muislamu na watu wamezingatia, ni wameacha kazi, kila kitu. Ukifika huo muda kila mtu anaacha kazi, mama na watoto wote wamekaa wanaangalia. Baba akifika akisema hivyo anazogolewa na mama mbele ya watoto, wala hasubiriwi chumbani kule. We dini yako peleka huko, unatubana unatubana, kwani kuna dhambi gani si kuangalia filamu hii? Kuna shida gani? Si tunaishi vipi bila kuangalia TV? Basi tufungie ndani moja kwa moja na mazingira namna hiyo. Atapigwa mwanamume maneno ya kukerwa na kununiwa juu. Na kwa sababu wanaume wa leo maskini ya Mungu ni madhaifu kwa kina mama, anajua mimi huyu akishaninunia atanunia mpaka kule, na hatanunia siku moja tu, atanunia siku zote. Na kwa sababu pia maisha yetu sisi yametoka kwenye maisha ya wanandoa. Ujue sisi hatuishi kindoa, sisi tunaishi kikufarakana farakana. Mtu anaishi na mke wake na mume wake, wanalalia kitanda cha 6 kwa 6. Wanandoa walalii kwenye kitanda hiki. Kitanda cha wanandoa ni 3 kwa 6, muda wote wao wamegandamana. Hawa siku moja mmoja akifa mwingine atakufa kwa kihoro. Na ndivyo walivyoishi wema waliopita kabla yetu. Mama Aisha anakwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehemu aliyokuwa anasujudia sala za usiku ni sehemu iliyokuwa miguu yake, akisujudu anaikamata anaikunja, akinyenyuka anairudisha. Sasa wewe unalala na mmeo kitanda 6 kwa 6, ikitokezea siku mmekarana kidogo, huyu analala engo hii na huyu analala engo hii, shetani yupo katikati, sijui kama ugomvi utasuluhishwa. Mwezi mzima watu hawasemeshani hivi, ni mwali sana. Lakini ni vigumu watu wanalala kitanda cha 3 kwa 6, 4 kwa 6, wagombane wamalize siku 3, manake wamegandamana, wako pamoja. Sasa mwanaume akiyafikiria yote hayo anakuwa mpole tu.
Tunao wanaume wengi wanaoswali swala tano, majumba yao yameoza kabisa kabisa kabisa, yani hamna hijabu za kisheria kwa wake zao, kwa mabinti zao, na hawana uwezo wa kusema. Anashambuliwa mtu kiasi cha kushambuliwa ni kwa sababu mwanamama hana takwa, amekosa umuhimu mkubwa wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, ya kwamba haya anayoyafanya si anayafanya pengine ni kero kwa mume, haya anayafanya ni kero kwa Allah tabaraka wa taala, na iko siku atalipwa kwa haya, khairan fa khairan wa sharran fa sharra. Ikiwa anachokifanya ni cha kheri, Allah atamlipa kheri, na ikiwa anachokifanya ni cha shari, Allah tabaraka wa taala atamlipa shari. Ubaya ulioje yaumul qiyama mwanadamu kulipwa shari na Allah subhanahu wa taala. Lakini pia katika maeneo mengine ambayo mwanamama atakikana kuwa na umuhimu mno wa kumcha Allah tabaraka wa taala ni katika watu walio pande za mbali, pande za pembeni. Ukitoa mume, ukitoa watoto, ukitoa watu wanaowalea ndani ya nyumba yake, wako watu walio nje ya nyumba yake, majirani zake. Mwanamama ni lazima amuogope Allah tabaraka wa taala kwa kumsaidia mume wake kutekeleza haki za majirani. Asiwe yule mama ambaye anasaidia kuwawezesha watoto wake wafanye vitendo vya kukera watoto wa jirani yake. Asiwe yule mama ambaye mwenyewe tu mdomo wake kila siku unaenda jifundisha vijembe, anarusha kijembe kimoja baada ya kingine kwa jirani yake. Bali uchamungu kwa mwanamke huyu, kwa watu walio nje, unaenda mbali zaidi, unaenda mpaka hata kwa wake wenzake. Ni lazima mwanamama wa Kiislamu amuogope Allah tabaraka wa taala. Mume ana mke zaidi ya mmoja, usimpakatie tu wewe mume ukamng'ang'ania, ukijua kabisa kuwa ninakomesha huyu ili yule asipate haki zake. Utakuwa unakomesha na unaishi na mwanamume ambaye anajitafutia mazingira ya wazi. Kesho yaumul qiyama atafufuliwa na alama ya ubavu wake mmoja. Umefanya nini? Umepinda. Zamu ya kule njoo kwanza huku. Lakini zamu mke wangu mimi naanza saa, yani muda wa swala ya magharibi, mimi nimesema njoo kwanza huku, niko naumwa sana leo. Anaweza kujipa mtu maradhi yani mpaka analia na hivi. Ni vitimbi tu. Mwanaume akija atawekwa mpaka saa 5 saa 6 usiku, anaambiwa sasa hivi nenda sasa. Haya, anaenda kwa mke mwingine kule, anaingia maskini ya Mungu ishakuwa sekrepa second hand, amegogojolewa kila kitu huku, mwenyewe anajisifu yani ndio tamkomesha mpaka atashika adabu yake. Unamkomesha atashika adabu yake kweli duniani hapa, lakini subiria na wewe kesho yaumul qiyama utaenda komeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ni lazima mwanamke amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu bwana ana mke zaidi ya mmoja. Msaidie, mwambie tekeleza haki za wake zako, usifanye dhulma. Ni kweli unachonipa mimi na kule unapeleka? Ni kweli unachonivisha mimi na kule unawavisha? Ni kweli unavyozingatia kwa watoto hapa na kule unazingatia? Mwambie, mkumbushe. Hii ni alama ya wewe kumcha Allah tabaraka wa taala, na hiyo wameifanya wanawake wa kisahaba wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna mwanamke, mama zangu, ambaye anaukubali ukewenza, hamna. Ukewenza umekuwa ni mchungu kwenye nyumba ya Mtume, khairul khalqi. Sinyi mnajua, mnasoma suratu Tahrim, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafikia kukataa kula chakula. Mimi sili chakula hiki. Kwa sababu gani? Kitimbi cha mwanamke, inaonekana amekula kwa mwenzangu kinasifiwa. Uislamu unakataza Muislamu kuudhi Waislamu wenzake. Ikiwa nilichokula kinakukera, kinakuudhi, kinakunukia vibaya, basi mimi sili tena. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik. Mama zetu wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walifahariana. Mwingine anakuambia nyinyi nini, nyinyi mtaniambia nini mimi? Nyinyi wote mmeozeshwa na baba zenu.
Ndoa zenu zimefungiwa hapa tu, lakini mimi ndoa yangu imefungiwa mbinguni. Zainab binti Jahsh, falamma qadha Zaidu minha wataran zawajnakaha. Walikuwa wanatambiana hivi, ukewenza mama zangu haujawahi kuwa mtamu kwa mwanamke. Lakini mtu anaukubali ukewenza ni kwa sababu sharia, na yeye anatakikana amuogope Allah tabaraka wa taala, kwamba iko siku yeye Allah atamuuliza namna gani aliikiri na kuikubali sharia hii. Vile vitimbi vinyenyue, viweke pembeni, uvae ucha Mungu. Yule mwanamke ni mwanamke mwenzako, ana haki za msingi kama ambazo wewe unazo. Usifanye vitimbi vya kuzuilia kumpunja, kama sikuzuia asipate haki zake, atazikosa duniani, lakini kesho yaumul qiyama ataenda kupewa na Allah tabaraka wa taala. Adh-dhulma la yadumu, dhulma haidumu. Idha dama damara, ikidumu inaangamiza. Atatafakari mtu kwamba alhamdulillah nimemkomesha na hivi duniani, lakini ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kiko wazi. Yauma tubla sarair, siku ambayo masiri yote ya watu yatawekwa wazi. Wewe ulifanya hivi na hivi, ilikuwa kwa sababu hii. Haukuwa kweli unaumwa. Ile siku umelia tumbo tumbo tumbo, jamaa ameakhirisha masaa 5 ya mwenzake kule, amekuja kuyaleta kwako kwa dhulma tu. Haukuwa unaumwa tumbo, ulikuwa unasingizia. Siri zote zitabakia wazi. Kwa nini ukasimama hivi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na sisi tunajua adhabu za Allah ni za kudumu. Maisha ya kesho yaumul qiyama ni maisha ya kudumu, maisha ya dunia ni maisha ya mpito. Ndivyo sivyo? Jambo la pili, katika vitu pia ambavyo mwanamke anatakikana amuogope Allah tabaraka wa taala ni kutofanya ubadhirifu katika mali za mume wake. Atumie mali za mume wake katika namna vile ambavyo inahitajika. Asifanye kwa kukomoa, mimi namkomesha, mimi na hivi, mimi na hivi. Wako wanawake maskini ya Mungu wa Kiislamu, aweza mume akamnunulia mke wangu, Allah ameniruzuku mimi riziki alhamdulillah, mimi nakununulia kitoweo, atanunua kilo 10 za nyama anaweka ndani. Mwanamke ndio anakomesha sasa. Chai asubuhi lazima ikaangwe nyama kidogo. Akikaa kwamba tunakaanga nyama, nyama ya kuliwa pengine mwezi mzima, yeye anaila siku 3 tu imekwisha, nenda kalete nyingine. Muda mwingine anafanya hivyo na anatupa, wala kuliwa hailiwi, ili apate fahari kwa majirani, na yeye huwa anatupa nyama. Yaani mwanamke yule anatupaga nyama jalalani. Yaani maisha yake yako juu kiasi ambacho yani nyama wanakula mpaka imewakifu wanaweza kuitupa. Anatafahari. Wako watu wana mazingira haya. Mtu anafanya ubadhirifu wa kiasi kikubwa katika mali ya mume wake. Atanunuliwa chakula kitakaa ndani, anapika chakula yani zaidi ya kiwango cha mahitaji ambacho wao wanahitajia, alafu baadaye chakula kinamwagwa. Muislamu hamwagi chakula. Muislamu hatumii chakula katika matumizi yasiyohitajika kwa idadi ya watu walio nao. Muislamu ni yule anayeishi akijua wako binadamu wanaokitaka hiki chakula na hawajakipata. Wako binadamu wanapita kuchakura majalalani kutafuta chakula ambacho yeye anafikiria kwenda kukitupa. Ni lazima mwanamama wa Kiislamu ahakikishe pia anamuogopa sana Allah tabaraka wa taala katika kulinda, kuchunga na kusimamia mali za mume wake. Jambo la pili, tabia ya pili, sifa ya pili ambayo inatakikana awe nayo mwanamke wa Kiislamu ni sabru, subira, ambayo hakika ndiyo imebeba maisha ya mwanamke kwenye hii dunia. Uvumilivu, subira, mama zangu, ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameipenyeza katika kila ibada, na ndio maana mwenyewe anakuambia malipo ya ibada ya subira hayana kiwango, hayana mfano. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika si vingine Allah mtukufu anawalipa wenye subira ujira usio na kiwango, ujira usio na hesabu. Hii ni kwa sababu jambo hili ni jambo gumu mno, na ulamaa wameelezea subira.
Wanasema subira imegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza ni mtu kusubiri katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Pili, mtu kusubiri katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Tatu, mtu kusubiri katika makadirio, mahukumio, qadai za Allah tabaraka wa taala zenye kutia machungu. Kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa taala vipi? Mtu anaishi na mume nyumbani kwake. Mwanaume huyu ni mwanaume mwenye tabia ngumu sana. Ana uwezo wa kucheka na wanaume wenzake, ana maisha mazuri na wanaume wenzake huko kwenye vijiwe, lakini akija ndani ni kelele, kufoka, kutukana, kuchamba, kunyanyapana yanayofanana na hayo. Unamkuta mtu ana ndevu kabisa, suruali yake, kanzu yake amekata juu ya fundo mbili, khamsa salawati anaswali tena, Allahu akbar, yuko hapa. Lakini nenda kamsikilize anavyoishi na mke wake. Wako wanamume unakuta anaweza kukaa na mke wake, wewe bwege, ashakumsimatusi yake. Unajiuliza, huyu mwanaume ana akili timamu hivi? Unawezaje kumuita mtu ambaye ni muhimu mno katika maisha yako wewe kuwa ni bwege? Halafu kama huyu ni bwege, sasa wewe si bwege mkubwa zaidi kuliko huyu? Maanake wewe ndio ulienda kumtafuta kwenda kumuoa huyu. Sasa kama ulienda kumuoa ukijua ni bwege, maanake wewe utakuwa ni bwege mkubwa kuliko huyu. Tena wala haangalii neno, anamwambia hivi mke wake, anamwambia wapi? Labda wako chumbani kwenye kuta nne wamestirika, mbele za watoto na wanajamii wengine, yeye anamwaga tu. Maskini ya Mungu, mwanamke anakuwa mnyonge, mtulivu. Hapa mwanamke anasubiri katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, mimi nasubiri kwenye ibada ya ndoa ambayo naiona ni kubwa. Hizi nyingine ni changamoto tu. Ndoa ni stara. Heshima na thamani ya mwanamke ni kuwa na mume na si kinyume na hivyo. Mwanamke anasubiria, anavumilia. Wako wanawake wengine wanakosa subira, muda mwingine anaanza kutafuta visababu hasa kabisa, akitafuta sababu za kutengeneza, anamwambia bwana, niache bwana, usinizingue bwana. Sasa unataka uachike kwa sababu ipi? Wala hana sababu ya kisheria. Dunia ya leo tuna wanawake ambao wamesoma soma, akiona anawekewa usiku wa kuachwa, anakwambia nafanya khulu, najivua. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ayuma mraati, mwanamke yeyote yule mwanamke yeyote wa Kiislamu, sa'alat zawjaha talaq, ametaka kwa mume wake talaka, kwamba niache. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fi ghairi ma ba'sin, anataka aachike pasina sababu ya sharia. Katengeneza tengeneza tu visababu, ameshindwa kusubiri na mazingira yanayofanana na hivyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa haramun alaiha raihatul janna, ni haramu kwa huyu mwanamke kuipata harufu ya pepo, haramu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almukhtaliati hunna almunafiqati, wale wanawake wanaotaka jivua bila sababu za kisheria, hao ndio wanafiki wakubwa. Na haya mama zangu mnayashuhudilia. Mtu anataka kujivua ndoa kwa sababu ashatongozwa na mwanaume mwingine, akishajivua hapa nenda anaolewa na yule mwanaume. Hivyo haya yapo katika maisha yetu sana. Kukosa subira mwanamke kunapelekea haribu familia yake. Mwanamke wewe umeshazaa watoto watano na huyu mwanaume, kitu gani kinakusababisha ushindwe kusubiri? Ana ovu gani kubwa ambalo huyu mwanaume analifanya ambalo wewe huwezi kulisubiri? Wala hana ovu kubwa zito ambalo sharia inaweza kumpa sapoti kwamba hapa sasa hivi ndoa ivunjike. Hana huyu mwanaume. Pengine tu ndo ana mazingira ya kuchelewa, yani akitoka kuswali isha apite kijiweni kwanza anywe kahawa ndio arudi nyumbani. Kwa nini kila siku anarudia saa 3 usiku? Kwa nini kila siku saa 4 usiku? Hivi si ni vitu vinatengenezeka, vinarekebishika? Pita kwenye njia, umeshindwa kuongea naye wewe mkaelewana. Anao watu huyu ambao ni wazazi wake, jamaa zake wa karibu, anaowasikiliza wafikishiwe, ana mashehe zake.
Mwanamke anakuambia bwana, mimi najivua ndoa bwana. Tunaishi kwenye dunia leo, kina mama wengi sana wamejivua ndoa, ni kwa sababu wameshatakwa na watu wengine, alafu baada ya kujivua, na mara nyingi mazingira namna hii, mtu anaenda anakaa miezi miwili mitatu, ndoa pia inakufa kule. Huku kaacha watoto na kaacha mume aliyekuwa sawa, ni binadamu mwanaume na mapungufu yake ambayo hata yule anayemfuata kule pia anayo. Sasa ameshaacha huku kaharibu, akienda kule siku mbili tatu anamdampo, hana sehemu nyingine ya kwenda. Anakuwa ni mwanamke ambaye kila siku anauvua mwili wake, anauacha wazi mwili wake mbele za wanaume. Mwanamke mwenye heshima hawezi kubali olewa katika mtaa mmoja na wanaume wanne watano. Anakuwaje amevaa nguo huyu? Mwanaume yule anamjua, yule anamjua, yule anamjua. Mwanamke lazima awe mvumilivu, mama zangu. Lazima awe mstahamilivu. Haya maisha ya ndoa ni maisha yenye changamoto. Wewe unaenda kutana na mwanamume ambaye mpaka anafikisha umri wa miaka 35 na wewe una miaka 25, amelelewa kwa culture yake na wewe umelelewa kwa culture yako. Wewe Mzaramo, yeye Mnyamwezi. Wewe Matumbi, pengine yeye ni Mzigua. Mtu amelelewa, amekuwa mazingira, hata siku moja hajawahi kula mlenda, anaenda kukutana na mwanaume ambaye yeye haoni raha, kila siku lazima ale mlenda. Si vumilia tu. Vumilia kidogo kidogo, mtaenda mpaka mtaoana, yani mtakaa sawa tu. Kama ambavyo yeye viko vyakula ambavyo mnakula kwenu yeye hajawahi kuvila, na vile anaishi na wewe atafikia tu atavila, atake astake, pia na wewe nenda hivyo hivyo, kwa sababu mkishaoana mnaingiliana kwenye maisha. Hamwezi mkaoana afu mkajitenga. Mtafikia mtazaa watoto, watoto watatoka wataenda ubabani, watoto watatoka wataenda umamani. Lazima kwenye maisha yenu hapa muanze kuchukua zile tamaduni za kwenu. Mtakula milenda yenu, mtakula ming'oko yenu wote pamoja hapa, ili siku watoto wakienda kule wakakuta ming'oko wasione ajabu. Ndio maisha yanakwenda hivyo. Huwezi ukavunja ndoa kwa sababu zisizo na msingi. Dunia tunayoishi nayo leo, talaka zimekuwa nyingi mno. Kina mama hawana ustahimilivu, kitu kidogo niache, kitu kidogo niache, ni mwimbo. Maskini ya Mungu, wengine unawakuta ni watu wenye stara zao. Sasa mpaka unastaajabu, huyu ana stara vipi hii stara? Yani amekuwaje na hii stara? Halafu anaongea haya anayoyaongea. Stara inaanzia moyoni kabla ya kuja kwenye maungo. Anaonekana mtu nje ana stara, lakini maneno anayoongea hayana stara. Ni lazima mtu aivae subira, asubirie katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Muda mwingine mume amerudi nyumbani, niwekee chakula. Maskini ya Mungu, pengine huyo mwanamume alitoka hana kitu, hakuacha kitu nyumbani, ndio amerudi sasa, karudi nacho. Mke sasa inabidi aingie jikoni aanze kukukurisha kupika, ndio jukumu lake nyumbani hapo. Basi tuna mtoto huyu mdogo, mume wangu nisaidie. Mimi nimechoka bwana, wewe kaa na mtoto wako mwenyewe. Huku maskini ya Mungu aoshe vyombo, akune nazi, akate nyanya, abembeleze mtoto, amnyonyeshe, afanye hivi. Mtoto ameenda aje amsafishe. Vitu vyote vumilia tu. Vitu vya kawaida hivi. Vumilia mamangu. Hivi ni vitu vinavumilika. Hapa ivae subira. Najua kabisa umeivaa subira katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Hakuna unachokipata we ni malipo, na malipo unayoyapata hapa hayana mfano. Na hii si ahadi ya binadamu, ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Lakini subira ya pili ni kusubiri katika kumuasi Allah subhanahu wa taala. Kuna mwingine ameolewa na mwanaume mla mirungi, mwingine kaolewa na mwanaume mvuta sigara. Maskini akija ndani akaongea, wamelala kitandani, maana yake utafikiria kiwanda chote cha tumbaku kiko hapo ndani, chumba kizima kinanuka sigara. Subiria, wakati unasubiria unafanya jitihada za kumnasihi mwanaume aache kuvuta sigara.
Wakati unasubiria unafanya jitihada za kumnasihi mwanaume aache kula mirungi. Ndio mwanaume anakuja mtukanaji tu, akiingia ndani ya nyumba hivi, lakini akitoka akienda nje anacheka vizuri na watu. Wako wanaume wengi sana wana tabia hizi. Akiwa nje anasifika, manake hakuna mtu mwema mtaani kama huyu. Lakini watu wa nyumbani kwake wanakuambia hili, lau watu wangelijua hili jamaa likiwa ndani linakuwaje, wasingemsifu hivyo wanavyomsifu. Wako wanaume wana tabia hizi. Ndani ni muovu mno, ana roho ngumu mno, anaweza hata akafikia kubana matumizi nyumbani kwake, lakini anakula huko. Wako wanaume wengi wanakula chipsi zege. Sio chipsi zege, tuna bastola juu. Sisemi bastola, bastola, bastola paja la kuku hivyo. Sio bastola ile bastola mnayojua nyinyi, bastola paja la kuku. Yaani chipsi zege maana yake chipsi yai na juu pia vile vile paja la kuku. Nyumbani unafikiri kawachia nini? Nyumbani kawachia na mchicha. Wanakula dona na mchicha, ndo maisha yametoka hapo. Wala hajali yani. Mwanamke vumilia, haya mambo yanapita. Huyu hana ujanja wa kuishi maisha haya siku zote. Kwani nyinyi mnawajua wangapi walikuwa wababe kwenye maisha ya dunia, wamekongoroka sasa hivi ni wazee, hata kutembea hawawezi, viuno vimepinda? Wangapi? Vumilia tu, anakuona wewe si lolote si chochote. Iko siku Allah atamchapa bakora moja tu, atataka umsafishe kila kitu kitandani pale. Ile siku ndo atasimamisha heshima yako. Vumilia, malipo yako yako kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mwanamke kuvumilia katika makadirio ya Allah yanayoumiza. Na hapa utawakuta wanawake waliotenda vitu vya ajabu mno kwenye hii dunia, havijakuwa na mfano, namna walivyoishi wakiwa na subira. Ummu Sulaim, mwanamke wa Kiansari, mke wa Abu Talha, baba wa kambo wa Anas ibn Malik, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye na wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abu Talha amemuoa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim wamezaa naye mtoto. Abu Talha akachukuliwa na Mtume, katoka akamwacha mtoto wake kidogo hana hali nzuri ya maradhi. Alivyoondoka mtoto amekufa. Amekufa. Mwangalie mwanamke mwenye subira. Yaani kiwango cha subira ambacho mwanamke mwema anaweza kuwa nacho kwenye maisha haya ya dunia. Ummu Sulaim anaiambia familia yake, la tuhadithu Aba Talha bibnihi, msimpe habari Abu Talha juu ya kufa mwanaye, hata akuna ana uhadithuhu, mpaka mimi ndo nimsimulie. Niacheni mimi mwenyewe kazi ya kumsimulia. Anawaambia la tukallimuhu ana saukhbiruhu bitariqati lkhassa, msimpe habari kabisa, mimi nitamwambia kwa njia yangu ninayoijua mimi na ninaona ni sahihi zaidi kuliko njia ambayo nyinyi mnaweza mkamhabarisha. Abu Talha karudi, anamuuliza mkewe, vipi mtoto ana hali gani? Nimemwacha mtoto kidogo mahamumu, kanibeba mtume wa Allah na mimi siwezi kukataa. Sasa mtoto ana hali gani? Yukoje? Umu Sulaim anamwambia mtoto ana hali nzuri kuliko lomwacha. Ana hali nzuri kuliko liyomwacha. Wakati mwanamke anamwambia hivyo, ameshaoga, amevaa nguo ya kumpokea mume, amejipiga makeup, uso unang'aa namna hii, mwanamke anavutia, amemchinja kuku kwa mdomo, na mashallah damu ikakubali kwenye mdomo, yani una hivi namna hii. Anamwambia sasa ukaoge. Mume anaenda anaoga. Sasa hivi ukae ule. Anabembelezwa, anapakuliwa chakula, analishwa, anapewa maneno matamu. Anamaliza, anamwambia sasa twende tukalale. Abu Talha anajua mwanangu yuko mzima bwana, yuko nimeshaambiwa na hali nzuri kuliko alivyokuwa. Na vile mke wangu, manake mwanamke mpaka ananifanyia hivi, si manake hakuna shida. Wakaingia ndani. Na nyinyi mnajua mke na mume wakiingia ndani kitu gani kinaendelea kule.
Halafu baada ya pale jambo limekamilika, limefika mwisho. Sasa Umu Sulaim ndo anasema sasa hivi ile njia niliyotaka mimi kumwambia Abu Talha ndio namwambia sasa hivi. Anamwambia Abu Talha, hivi kama kuna watu wamekuja kwako akaleta kitu chao au wameleta mtu jamaa yao aje akae kwako, halafu siku moja wakarudi wanamtaka au wanataka kile kitu, unasemaje? Nitawapa. Hata afikiri nitawapa, si chao si mali yao. Sasa kwa nini nizuie? Ala, utawapa eh? Wala hutozuia kabisa, yani siwezi kuzuia. Anamwambia ihtasib, ihtasib. Abu Talha anaruka nini? Ihtasib, mtoto wako intakala ila rahmati rabbi. Abu Talha ameghadhibika vibaya mno, akanyanyuka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaenda shtaki, tazama mwanamke huyu alivyo muovu, mwanangu amekufa, maiti iko ndani, narudi mimi ananiambia yuko kwenye hali nzuri kuliko ile ambayo ulimuacha, ananiwekea chakula akiwa amejipodoa, mpaka mwisho wa siku tunafikia kutekeleza yale ambayo mume na mke wanayafanya. Halafu ndo anakuja kuniambia mwanangu amekufa, Mtume wa Allah, mwanamke anikosea sana yani. Mtume anacheka, anamwambia Abu Talha, Allah akubarikini wewe na mkeo kwa hicho kitendo mlichokifanya hicho, utapata watoto mpaka utawakimbia, wala usio na wasiwasi. Lakini dunia ya leo, mwanamke wa leo anamhabarisha vipi mme wake kwamba mtoto ndani amekufa? Mwanamme akiwa nyumba ya sita kule anasikia mwangwi wa kilio, nitaishije mie bila mtoto wangu huyu, amekufa, wamemuua, wamemkata, wamehivi, ndo hivyo alikuwa na maneno yote anayatoa mwanamke. Subira, hamna subira, hasubiri mtu katika yale ambayo yanaumiza. Hizi ni kadari ambazo Allah amezikadiria, hakuna namna yoyote ile. Hata mtoto unampenda vipi, ikifika siku afya anakufa, we vumilia. Mtu utampenda vipi, ikifika muda wa kufa anakufa, vumilia. Kuvumilia kwako ndio sifa ya wanamke wako, ndio mambo ambayo unatakiwa uwe nayo. Ukikosa subira, vitu vingi vitaharibika ndani ya nyumba yako, vitaharibika vitu vingi, mambo mengi ndani ya nyumba yasiyofaa kutolewa nje yatatolewa nje kwa sababu hamna subira. Leo tunaishi katika jamii ya wanandoa ambao maisha ya ndani ya nyumba huko yamekaa nje, kila kinachotendeka ndani kiko nje. Unamkuta mke anamzogoa mume wake kwenye mitaa huko, mwanaume yuko hivi, familia yake yuko hivi, mambo yako hivi hivyo, mwanaume naye kwenye vijio vyake hivyo hivyo. Ndio sababu leo maisha yetu hayana amani. Maisha yetu leo hayana utulivu. Mume mwema anapofika mbele ya mkewe ambaye ni mwema, huvutika kukaa kumtazama, hushawishika endelea bakia ndani, wala hatamani kutoka nje. Atatoka tu akisikia adhana, hakuna budi, lakini akimaliza tu atarudi, atakuja kumalizia mambo mengine yote nyumbani. Mke mwema ni yule ambaye anafanya kazi zake, akifanya adhkari muda wote anamuomba Allah, ya Rabbi, mrejeshe my love wangu, mrejeshe mume wangu, mimi nishajiandaa kwa ajili yake, nishapika kwa ajili yake, nishatandika nyumba, kitanda, nimeandaa nyumba kwa ajili, kila kitu kwa ajili yake. Leo mke hamtaki mume, mume hamtaki mke. Mume ukishafika muda wa kwenda nyumbani anaanza kufikiria, sijui kwa nini jua limezama mapema. Na mke naye, ili jamaa si kwa nini limerudi, si lingekaa huko huko tu. Na ukiona akishafika ndani, ni kweli kama mwanamume hakutengeneza kisafari cha kwenda, basi kila mmoja atakuwa yuko hapa. Mke kakaa kule ana simu na mume kakaa huko ana simu. Ndio hivyo mpaka kitandani. Kaegemea ukuta huko ana simu na huko kaegemea ukuta huko ana simu. Ndio maisha ya wanandoa yako hivi siku hizi. Sababu kubwa ni nini? Miongoni mwa sababu mtu anaishi anaambia huyu anatoa mambo yangu nje, mimi nitakuwa na upendo naye vipi? Mimi ananitolea mambo yangu nje huyu. Na huyu naye mke naye anasema huyu mimi ananitolea mambo yangu nje, ananifanyia hivi. Ni lazima mama zangu muivae subira. Subirieni kwa namna yeyote ile. Watoto wa waume zenu wanakukereni, wanakuudhini, wanakufanyieni yasiyofaa, subirieni. Ujira wenu upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jambo la tatu analotakikana kuwa nalo mwanamke wa Kiislamu ni ihtisabu almar'ati almuslima lilajri. Kila anachokifanya mwanamke wa Kiislamu ajue atalipwa na Allah tabaraka wa taala. Asifanye tu kwa maana ya kufanya. Ninachokifanya ni amri ya Allah tabaraka wa taala, na kwa hakika Allah atanilipa kwa hili. Akiweza ishi maisha hayo atapatia katika kila jambo analolifanya, na kwa hakika si tu kuwa atapatia, atalifanya kwa uzuri na kwa ubora, kwa sababu anajua mimi ninachokifanya nalipwa. Nikitengeneza, nikiunga mchuzi mzuri, mume wangu akala, akafurahika nao, akashukuru, akanisifu, mimi napata thawabu kwa Allah. Mume wangu anapenda kitu fulani, nikikifanya mimi napata thawabu kwa Allah. Akikaa katika mazingira haya mwanamke, hii ni tabia nyingine ambayo mwanamke anatakiwa awe nayo. Majukumu anayoyafanya ndani ya nyumba yake, ajue kuwa majukumu yale analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kunyongesha ni kutopata malipo. Kwa hivyo anafanya ili apate thawabu, apate pepo. Tunaishi leo katika jamii watu wamekuwa na uvivu mkubwa mno wa kutekeleza majukumu yao ya kawaida ya ndani. Mwanamke ni fundi na ameumbwa na Allah kuwa fundi wa kuitengeneza nyumba, lakini waweza kuta kwenye nyumba ya Muislamu sufuria jikoni na mwiko viko chumbani, kwenye chumba cha kulala, tena juu ya kitanda. Ni basi bwana. Lakini ukikitandika kitanda vizuri unapata thawabu kwa Allah. Ukipangilia chumbani kwako vizuri, kila kitu kikae sehemu yake, unapata thawabu kwa Allah. Haya, na huyo mume naye wakati anarudi anamkuta mwanamke kutwa nzima tangu ameamka asubuhi hakuoga, ameshinda hivyo, ramani ya Afrika ya Tanzania iko miguuni kwake, maji yote yamedondoka dondoka, anadeka, anafanya hivi yote miguuni. Mwanaume akisogea tu namna hiyo. Ukienda kwenye dressing table yake utakuta kuna aina tano za aludi zimekaa pale, kuna perfume, kuna nini, kuna nini. Mwanamke hana hata habari ya kujinukiza kwa ajili ya mumeo. Ni kwa nini? Kwa sababu akili yake, ufahamu wake haumwambii kuyafanya haya. Mume akinusa harufu iliyo nzuri, mume akipenda mandhari nzuri ya nyumba, maana yake akifurahi, mi napata thawabu. Ni sababu ya kumbakiza mwanaume huyu ndani. Muda mwingine mwanaume anashindwa kukaa ndani, amekuta vitu viko shagala bagala, sasa anakuta mwiko wa kusongea ugali huko kitandani. Si atakwambia mimi naenda kidogo hapo kijiweni kidogo hivyo. Kuna raha gani wewe ukaenda ukaa kijiweni na wanaume wenzako? Kwa mtu mwenye akili zako timamu. Maskini ya Mungu, mazingira ya nyumbani kwake yamemlazimisha aende hivyo. Akikanyaga tiles zinanata, hazijadekiwa siku tatu. Mwanamke muda wote yuko na simu tu, akiamka yuko na simu tu. Mamitandao yote ya kijamii kwenye simu yake. Mambo yote ya mtaani anayajua yeye. Fanyeni mambo yenu kwa kujua kuwa mnachokifanya mnapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni miongoni mwa tabia ambazo atakikana kuwa nazo mwanamke wa Kiislamu. Tabia nyingine njema ambayo anatakikana kuwa nayo mwanamke wa Kiislamu ni at-taawan baina nisa'il muslimina wal muslimati, kusaidiana na wanawake wenzake wa Kiislamu, hata majirani zake. Asma binti Abi Bakar Siddiq, radhi za Allah tabaraka wa taala, anasema ma kuntu a'rif, mimi sikuwa najua an akhbiza, yani namna gani natengeneza mkate. Ha? Fakunna nisaa al-ansari, lakini walikuwa kina mama wa Kiansari mabingwa mafundi wa kutengeneza mkate. Yukhbizna li, walikuwa wakinitengenezea mimi, wanasaidia kunitengenezea mimi nisiyejua. Wa kunna niswatun saduq, na walikuwa ni wanawake wa kweli sana. Asma ni binti wa Abi Bakar, ni muhajira aliyetoka Maka kuja Madina kwa ajili ya Uislamu. Anafika Madina, anawakuta kina mama wa Kiarabu wa Madina wa Kiansari ni mafundi wazuri wa kutengeneza mkate, wala ye hajui, hakuwa na kinyaa cha kujifunza na kuwaomba wamsaidie. Kina mama wanatakiwa wawe hivyo. Mama zangu, mimi nakwambieni, Nyinyi mnatofautiana. Yuko mwanamke akikupikia tembele, wallahi utapenda ulile kila siku, na yuko mwingine akikupikia tembele utafikiri amekupa gunia ulitie kwenye kinywa. Sasa kuwa mwanamke ambaye unakubali badilishana ujuzi, uzoefu na wanawake wenzako, na wewe unayejua usiye mchoyo. Mwanamke mbele ya mume wake ni kama vile customer care. Wewe kazi kubwa ni kumfurahisha mwanaume, kumhudumia mwanaume. Sasa kila siku unampikia wali wa kuchemsha tu. Huyu wali leo umechemshwa, kesho umetiwa kidogo sijui Chinese rice, kesho kutwa biriani kidogo, atakula pilau, atafanya hivi namna hiyo. Mwanaume anakula mchele lakini wenye ladha tofauti uliotengenezwa na mkono wa mke wake. Unafikiria kuna mtu atamuona bingwa anayejua kupika zaidi ya mke wake? Huyu mwanaume ndo atakwambia bwana, mimi mke wangu kwa sababu nafanya kazi Kawe, nifungashie kabisa chakula changu. Maana hakuna mmantilia anayeweza kumpa chakula kule. Hakuna. Au la, hawezi kubeba, atashinda na njaa mpaka arudi aje ale kwa mke wake. Lakini unamtengea mwanaume chakula vile unavyojua wewe, maskini ya Mungu, hauna utaalamu wa kutosha wa kupika, au kuna vitu vyakula vingine hujui kuvipika. Akienda kula kwa mantilie kule, anamkuta mantilie katengeneza wali wake. Wali wa mantilie lakini unanukia, unatembea yani harufu yake inaenda mpaka mita 300. Na mantilie anavyojua kukaribisha, sasa karibu, ambayo haipati hata kwako hivi. Customer care ya nguvu kabisa. Mazingira yanakuwaje hapo? Kila siku ndo ataenda kula pale, ataenda kula pale. Yaani sasa kama ni njaa, hata kama hana njaa ataenda tu, maana yake anaona mazingira yanamshawishi kwenda. Hivi vitu vifanye nyumbani. Jifundishe. Mwenzangu wewe unajua kutengeneza kitu fulani, mwenzangu wewe nakuona hivi, mwenzangu wewe hivi. Nenda kusanya mapishi. Mwanamke kupika, mama zangu. Tunao wanawake leo wanakuambia mimi sijaolewa kupika. Mwanamke jifundishe namna gani unanyoosha kanzi ya mmeo. Mmeo akitembea mtaani, hata mtaa mzima wanasema huyu ameenda kwenye laundry ya wapi? Kanzu mapanga yamesimama namna hii. Unamtolea kanzu mmeo, umemnyoshea ni kila mtu anaona da, utafikiri imetiwa kwenye mdomo hii kanzu. Mwanamke ni lazima ashirikiane na kina mama wenzake. Kuwa na tabia hiyo. Unajua yule anajua kitu fulani, nenda kasome, kitu fulani nenda kasome. Wewe mwanamke una miaka 40 mpaka leo hujui biriani kupika na pikwaje jamani? He. Sasa wewe mwanamke gani? Hujui ugali unapikwaje? Haujui mkate unapikwaje, mkate hata mayai hujui jamani. Siku nyingine muandalie mume wangu, nimekuwekea keki hapa, kula keki, piga keki mume wangu. Unamkatia, unamlisha na unakula kidogo. Unauma pale na pale unampa. Hivyo mapenzi. Mke na mume, mama zangu, ndani ya nyumba ni kama vile watoto. Ukikuta maisha ya wanandoa wawili hayajawa kama watoto wakacheza cheza, hawana mapenzi na ndoa yao ina shida. Lakini ndoa iliyokaa katika misingi ya ndoa inakucheza kucheza kidogo, kutaniana, kufanyiana jokes na hivi, ndio ndoa na ndio maisha yanakwenda. Jambo jingine ni kanaa. Mwanamke wa Kiislamu anatakikana apambike na tabia ya kukinai kile ambacho Allah amemruzuku mume, kinaika nacho. Huu ndio uwezo wa mume. Sio umeona mwanamke fulani kafanya hivi basi na wewe unataka unataka unataka, matokeo yake unamtia madeni mengi mume wako, kwa sababu kipato chake kiko tofauti na mahitaji unayohitaji wewe. Mwanamke kila kitu akikiona, leo mimi mna mitandao, akiona kwenye Insta anataka, kwenye Facebook anataka, kwenye hivi anataka, kwenye hivi anataka. Uwezo wa mumeo ukoje? Tosheka tu na vile ambavyo Allah amemjalia, amemruzuku mumeo, na muombee kwa Allah hicho alichompa kiwe kina baraka na yeye. Allah amkunjulie zaidi ikiwa kuna kheri. Muda mwingine yataingia mapesa, itaingia riziki ndani, badala mbakie kwenye taa ya Allah, ndio inaanza sasa sababu ya vurugu mechi. Wanaume wa siku hizi akishaanza kupata tu ana pesa mfukoni na hivi kanunua gari moja mbili na nini, unafikiria utabakia peke yako tu wewe? Takwambia sasa si ndio muda wa kuongeza wa pili wa tatu namna hiyo. Hivyo sasa muda mwingine unaomba mapesa mengi riziki ikunjuke, lakini itakuja kuleta rabsha ndani. Bora mbaki kwenye mazingira hayo, mnapendana, mnacheka, mnaelewana, ndoa inaishi, mwisho wa siku mtafarakanishwa na kifo.
Lakini kuwa na kanaa. Mumeo akikwambia ninacho, alhamdulillah, muombe dua, shukuru, muombe dua. Akikwambia mke wangu leo mimi sina, mwambie Allah atakupa. Wanawake wa kisahaba walikuwa wanawaambia waume zao wakati wanatoka, inna nastahmilu anil ju'i wal atash wala nastahmilu anin nari fa iyyakum anil kasabil haram. Sisi unaenda kutafuta, tuna uwezo mkubwa wa kustahimili kiu na njaa, lakini hatuna uwezo wa kustahimili na moto wa jahannam. Juu yako usituletee humu ndani chumo la haramu. Watafute leo wanawake. Mara ya mwisho mwanamke kumwambia mume wake, mume wangu hii kila siku unakuja unapata wapi? Anakuambia alhamdulillah, mimi mume wangu anapata. Hajui anapata wapi. Anatapeli. Kuna watu wameishi na waume zao, wanakuja kustukia mume wako kapigwa risasi kule, jambazi kumbe. Yeye alikuwa anachekelea kula makuku tu manini na kila kitu hivyo. Anaishi na mume anachekelea, anakuja kustukia ametumbuliwa, alikuwa mla rushwa mkubwa, kakamatwa na TAKUKURU. Usisubirie hivi. Muhoji mmeo. Mume wangu unachokipata hiki ni Allah anakiridhia? Mume wangu chunga bwana, usitafute haramu. Sawa mke wangu, hamna shida. Na bila shaka mwanaume mwema anaona huyu mwanamke anafaa. Jambo jingine katika tabia anazotakikana kuwa nazo mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke kuwa na moyo laini, sio moyo mgumu, katili. Unaweza ukuta ndugu wa mume au mume aliwahi kuoa, anaishi ndani ya nyumba na mtoto wa mwenzake, nyinyi mnaita mtoto wa kambo, anaishi naye kwa ugumu. Yaani huyu mtoto atakula kwanza mpaka nimalize hii kula mimi na watoto wangu, atafanyishwa kazi hivi na hivi. Kuna wanawake wana roho ngumu mpaka hata kwa wanyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika safari yake Isra wal Mi'raj, motoni ameenda kukuta mwanamke anaadhibiwa. Sababu kubwa ya kuadhibiwa ni nini? Mwanamke alimtesa paka tu, kamfungia ndani, hakumpa chakula wala hakumwacha huru aende akatafute alau majani yale, mpaka paka akafa ndani. Mwanamke wa Kiislamu ni lazima katika sifa na tabia anazotakikana kuwa nazo kuwa ni mtu mwenye huruma, mwenye roho laini, nyepesi, mkarimu. Anasaidiana na mume wake kufungua mlango wa nyumba, sio kufunga. Kuna mtu utakuta anakaanga, akisikia hodi kila kitu kinafunikwa. Unaweza ukakuta watu wamebanikia hapo, basi utaanza kupiga story, labda patapakuliwa, utashika adabu yako. Inaweza kufika hata saa 5 usiku mpaka watu wanaanza kukudanganyia wakikaa kama wanasinzia ili uage kwamba ondoka. Alafu ukitoka watu wazima kabisa, macho safi, ndio wanapakua wanapiga msosi wao. Mwanamke hatakiwi kuwa na moyo huu. Mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuwa na mazingira, awe na huruma. Huruma kwa mume, huruma kwa jamaa wanaomzunguka mume wake, huruma kwa ndugu zake, huruma kwa watu baki wa nje, huruma hata kwa wanyama ambao wanaishi nao ndani. Tabia nyingine anayotakikana apambike nayo mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke kuwa na haya. Kuwa na haya, aibu. Miaka 30 nyuma wazee wetu tu hapa, mama zetu zamani miaka 30 nyuma ilikuwa hawezi kukatiza mbele za wanaume. Huwezi kumkuta binti wanaume wamesimama pale akapita, atapita kule. Ndio maana unakuta hata watu waliokuwa wanaoa, yani mama mkwe hawezi kupita karibu yako, mama mkwe atakaa kule, kajikunyata kule. Zilikuwa ni tabia za wanawake wema ambao waliuvaa wanauke halisi ule ambao Allah tabaraka wa taala ameupandanisha katika maumbile. Dunia ya leo anaweza mtu hata ana uwezo wa kukwepa, lakini ndo anapita pale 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 katikati. Hakuna haya leo. Mwanamke unaweza ukamkuta kavaa niqabu, ana jilbabu na kila kitu, lakini anapiga story na wanaume ajnabia, wallahi huwezi amini. Utafikiria anayeongea naye ni mume wake, kumbe ni mtu kando anayeweza kumuoa. Ni mtu ambaye anawajibika kwenye kuongea naye, ainamishe kichwa chake, macho yake chini, lakini pia ahafifishe sauti yake. Lakini anaongea na ajnabia kwa marembuo yote ya macho shakli, kwa marembio yote ya sauti, hata ule mazingira yani mikono na hivi na nini. Ndio unakuta leo tunaishi, unakuta mtu ni amejihifadhi, lakini anaingia kwenye machafu ya zinaa. Haya yanasababishwa na watu kukosa haya. Tabia nyingine ambayo anatakikana kuwa nayo mwanamke wa Kiislamu ni shajaa, ni tabia ya ushujaa. Mwanamke anatakiwa awe shujaa.
Mume yuko kazini, mtoto maskini ya Mungu anadondoka, anavunjika mkono, mtoto mwanamke keshapagawa, ashachanganyikiwa, ashafanya hivi. Mwanamke anambeba mtoto, atamchukua, atatoka, ataenda kutafuta hivi na hivi, baadaye atasema kwa mume hivi na hivi, namna hiyo. Wameonesha ushujaa wanawake wema walioishi kabla yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapigwa vita, anaswali katika Al-Kaaba, watu wanamtupia uchafu Makureishi, wapingaji wa haki. Fatima binti yake mdogo anakuja anawatukana wale Makureishi. Haogopi, na haiogopi misanadidu Quraishi, mijitu mizima ambayo inaogopeka na kila mtu. Mtoto anashambulia, kwa nini babangu unafanya, kwa nini hivi? Mwanamke anatakiwa awe shujaa. Asma binti Abi Bakar Siddiq ana umri wa miaka 27. Wakati Mtume amehama kutoka Maka kwenda Madina, wakati yani safari yake ametoka kwake akaja nyumbani kwa Abu Bakar, kambeba Abu Bakar. Abu Bakar alimkabidhi kila kitu mwanaye, kabeba akiba yote, pesa yote kabeba, sema hizi zitaenda kutufaa na Mtume huko njiani. Anakuja mzee Kuhafa, baba yake Abu Bakar, kipofu wa macho, anauliza sasa baba yenu ameondoka, amekuachieni nini? Asma anajua akimwambia kwamba hakuna kilichoachwa, mzee atapiga kelele, itakuwa ni sababu ya baba yake kuchukiwa na baba yake. Anachukua vipunje punje vijiwe jiwe anaweka, anamwambia bana, baba katuachia hii. Mzee akikamata anasema hapo sasa basi hamna shida. Mwanamke leo anaweza kufanya ushujaa huu. Huyu Asma ndio alikuwa anatoka Maka usiku mzito wa saa 8 usiku, anatembea kilomita 4.5 maporini, machakani, anakwenda mpaka sehemu ile ya Jabal Thauri ambako Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amejificha yeye pamoja na Abubakar. Tena anapanda kwenye mlima ulionyenyuka usawa wa bahari mita 286. Wanaume wa leo wenye afya wanaupanda huu mlima kwa saa 1.5. Huyu mama binti anaupanda usiku mara moja tu, tap, kafika juu, anakaa nao, anawapa chakula, anawapa habari. Mpaka katika safari zake hizi, siku moja kadondoka njiani akatoa nywele. Nyi leo mna vibanio, mna hivi za kubania nywele zenu. Wenzenu walikuwa wanatumia kamba kubania nywele. Katoa kamba moja katika kamba za kufungia nywele zake, ndio anafungia kile kifurushi cha chakula. Mtume anamwambia dhata nitaqain. Ushujaa umeupeleka juu Uislamu. Mwanamke, mama zangu, akikaa kwenye msingi unaostahiki, akiongoka, jamii ya Kiislamu inaongoka, haiwezi kupotea. Kuweni mashujaa. Asiugue mume ndani, kaugua mtu ndani, una akili yote imekwisha, unachanganyikiwa. Allah, we ni mwanadamu muumini, umemwamini Allah tabaraka wa taala, unaishi katika hii dunia, unajua yani sasa hivi na furaha, lakini kesho Allah anaweza kuletea majonzi. Sasa hivi niko sawa, lakini kesho Allah anaweza akaniweka kwenye mtihani. Kuwa tayari muda wote kukabiliana na haya. Sifa nyingine miongoni mwa sifa ambazo anatakikana mwanamke wa Kiislamu kuwa nazo ni mwanamke wa Kiislamu kuhakikisha anakuwa yuko pamoja na mumewe. Kuwa pamoja na mumewe. Wako wanawake wanaishi na waume zao, lakini ni baina al-mashriqi wal maghrib, hamwafiki mume wake hata kwenye moja. Kuswali hataki kuswali, stara hataki stara, tulee watoto wetu hivi hataki, chochote chochote tunachomwambia yeye hataki, ni mpingaji. Anaishi na mume ndani, lakini hana muafaka na mume wake hata kwa kitu kimoja. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia kina baba, khairu nisaikum alwududu alwuludu, bora ya wake zenu ni wale ambao wana mapenzi na ninyi, tena wana kizazi cha kuzalieni watoto. Mwanamke mwenye mapenzi na mume wake, maana yake yuko tayari kupokea kwa mume wake chochote atachoambiwa na huyo mwanamume, maadamu hakiko kinyume na anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Na mwisho kabisa, katika tabia ambazo atakikana kuwa nazo mwanamke wa Kiislamu ni kuwa na muamala, maamiliano mazuri na mumewe na watoto wake na wanajamii anaoishi nao. Asisifike mwanamke wa Kiislamu kuwa huyu mwanamke ni kuwadi, huyu mwanamke ni mpashkuna, huyu mwanamke ni mshakunako, huyu mwanamke ni mbea, huyu mwanamke ni mtesi, msengenyaji na yanayofanana na haya. Sifa zote hizi ni mbovu, mbaya, hazifai kwa mwanamke wa Kiislamu. Amiliana na watu katika muongozo wa Qur'ani na Sunna, Katika namna ambayo watu wataona kweli umetekeleza uwajibu wako kama mwanamke wa Kiislamu kwao. Tengeneza mahusiano, mfanyie wema hata yule ambaye anakufanyia ubaya. Usithubutu fungua mdomo wako ukatamka ya kukera kwa jirani yako, hata kama amekukosea vipi, samehe. Samehe kwa mumeo. Wewe unakaa ndani na mume wako aliteleza kidogo, utaenda motoni, we motoni, we hivi, we hivi. Wewe mume ambaye amekuzalia watoto unambashiria kuingia motoni. Haya, we humtaki baba wa watoto wako, unambashiria pepo. Muamala mbovu kabisa katika miamala ambayo wengi miongoni mwa kina mama wa Kiislamu wanayo leo. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie yote haya ambayo tumekumbushana hapa katika mizani ya mema yetu kesho yaumul qiyama, na atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao tunasikia nasaha nzuri tunazifanyia kazi. Lakini pia tunatoa shukurani za dhati kwa uongozi wa Masjid Ismail chini ya shekhe wangu, ndugu yangu, kipenzi changu Sheikh Shawwal, kwa kutuona kwamba na sisi tunaweza tukaja kushiriki nanyi katika kukumbushana yale ambayo inawezekana ikawa ni sababu ya sisi kuzidiriki radhi za Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie kikao hiki kuwa ni kikao ambacho unakiridhia, na yote tuliyokumbushana hapa yaandike katika mizani ya mema yetu kesho yaumul qiyama, na uwalipe malipo mazuri wote walioacha kazi zao wakaja hapa kwa ajili ya kukumbuka dhikri yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.